Kwa bahati mbaya, tuseme bahati mbaya, imekuwa katika nchi zetu hizi madaktari wa kike wanakuwa ni wachache, kwa bahati mbaya, na ilipaswa isiwe hivyo. Sasa na bahati mbaya zaidi ni kuwa maspecialisti wa maeneo tofauti unakuta hakuna wanawake. Sawa eh? Mwanamke kapatwa na kensa ya titi, anataka kwenda kutibiwa, kufanywa operation, atolewe ziwa lake, sawa. Na daktari alokuweko specialist wa mambo hayo, dokta bingwa wa mambo hayo, anaweza kufanya kazi hizo ni mwanamume. Taban wengine, kwa sababu hakuna daktari anayetibu kwa peke yake, sawa eh? Anakuwa na wasaidizi wawili watatu katika matibabu. Lakini sasa kwenye mazingira hayo mtafanya nini? Ndio akasema inajuzu kwenye hali za dharura, kwa sababu kuondosha haraj na mashaka na kuondosha hata madhara ambayo yanaweza yakampata mwanamke au binadamu kwa sababu ya kukosa matibabu. Sisi tumefahamiana eh? Lakini yale mambo ya kawaida ambayo watu wanayaweza na wanawake wapo, toba napo sheria hairuhusu. Hata nikiwa ni kwa kupiga sindano tu kwenye tako, sawa eh? Itakuwa sheria hairuhusu, kwa sababu ile ni aura na hakuna sababu, na madaktari wa kike wa kufanya kazi hizo ni za kawaida, wapo manasi tele tu, sawa eh? Lakini mitihani wakati mwingine imani kuto kuzingatiwa mambo kama hayo, na inasikitisha sana. Maanake ikiwa hata hospitali binafsi ikiwa mfano zinaweza zikawekewa sharti fulani za malipo, iwe sharti za usafi, sharti za fulani, basi inashindikana sharti kama hizo, sawa eh? Kwa kuwachungia watu mila na silka zao na utamaduni wao, au kuwachungia dini yao. Bali la kusikitisha zaidi ni kuonekana kuwa madaktari wa kike ndio nambari moja katika kutukana wanawake wenzao, ndio nambari moja, nambari moja kutukana wanawake wenzao na kuwatolea maneno na kuwashambulia, nambari moja, hasa katika masuala ya uzazi ya. Nambari moja. Bali walifika wengine mpaka mwanamke fulani hadithia mpaka kachukia mpaka ile hospitali yenyewe kwenda. Mwanamke anakuwa dhaifu sana kwenye masuala ya kujifungua na uzazi haya. Kinatolewa mijineno mpaka nafsi na basi hujui sababu nini. Lakini maumbile tu ya utofauti wa kuwa huyu ni mwanamme huyu ni mwanamke, wanaume hawana hayo. Mwanamme yote mbele ya mwanamke anakuwa ni mpole, mtaratibu, ana maneno mazuri, akielekeza, akifanya hivi. Kwa hiyo imegeuka sasa, mpaka umefikia pahali mpaka wanawake wanapenda hasa wazalishwe na wanaume. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli ni vitu vya kheri sana ingekuwa vinafanyika kwenye nchi zetu kama inavyofanyika katika nchi nyingine. Tumeshuhudia katika nchi nyingine tofauti, mpaka wanajeshi wanapelekwa katika vyuo vya dini, sawa eh? Ikiwa ni sehemu za vyuo vikuu kwa walimu wanaosomesha dini, basi wanapewa kozi maalum za kujengwa imani na huruma na upole na tabia njema. Kozi maalum, nimeshuhudia kwa jicho langu. Kienda nchi kama hizi Qatar huku, Sudani, nchi tofauti, unaweza kukuta Misri, unaweza kukuta vitu kama hivyo vinafanyika sana, ili wapate kozi. Yani wanachukuliwa mashehe nani, wanapelekwa pahali maalum, au wanachukuliwa wale viongozi wanapelekwa katika chuo kama kile, wanakaa kambi kwa muda wa wiki moja, wiki mbili kwenye kile chuo kikuu, wanachukua kozi za imani na kozi za kiroho wanasema. Sasa mambo yanakosekana hata kwenye nchi zetu hizi.
Inasikitisha sana kuona hali kama hii, na inasikitisha zaidi kuona kuwa wengi katika watu ambao wenye uwezo wa kusomesha watoto wao wa kike udaktari hawafanyi hivyo, au wenye uwezo si lazima kusomesha watoto wao, ndo hawana watoto wa kuwasomesha, wakawatafuta watoto wa kike waliokuwa mabesti kabisa, wanyonge, hawana uwezo, wakafanya nini? Wakawasomesha. Inakuwa ni sadaqatun jaria kubwa sana umefanya. Yule ataisaidia jamii, elimu ile ataitoa, atawafundisha wengine, na wengine watafundishana wengine, na wengine watakuwa na moyo wa kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo zinaendelea thawabu na thawabu, lakini tunayaacha yote haya. Kuna vitu vya kufanya sie wenyewe tunashindwa kuvifanya. Tumalizie maal haja ila hadhi ruya, ikiwa kuna shida ya kufanya hivyo, kuwa huyu mwanamke hawezi, hakuna njia, hakuna daktari wa kumtibu maradhi hayo isipokuwa ni nani? Ni dokta wa kiume, basi ndio hakuna pa kufanya. Wakati mwingine anafanyika maeneo kama haya ya mjini, wakati mwingine anafanyika maeneo ya mbali, kwa kutokana kuwa hakuna sawa madaktari. Inawezekana hata hizo sehemu hospitali ndogo ndogo za kujitibu, iwe za serikali au binafsi, zinahitaji mtu atembee masafa mpaka ndio afike kwenye hicho kituo cha afya, na akifika huko daktari alikuwa huko pengine unakuta hakuna uwezekano, kwa sababu kila kitu kina maandalizi. Mara nyingi huwezi kumtoa daktari wa kike ukampeleka pahali huku tayari ana mumewe, ana watoto wake, ana hivi, inakuwa uzito sana. Madaktari wa kiume ndio wanakuwa wepesi kwenda maeneo kama haya, lakini ingelikuwa kuna mkakati maalum wa madaktari wa kike wa kiume, wote ni madaktari na wote ndio huyu mke huyu ni mume, inakuwa ni wepesi kuwahamisha, kuwapeleka katika maeneo tofauti. Na hii ingekuwa ni mkakati maalum, ingekuwa kheri kubwa sana. Lakini vitu kama hivi vinahitaji mipangilio, vinahitaji ushajiishaji, uwezeshaji, vinahitaji mambo mengi sana, na vinahitaji vile vile mipango ya kiimani, yani watu kupewa moyo wa kiimani kufanya haya. Unafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kabla ya kuwa unafanya kuwa ni kazi au ni biashara. Maana kuna wengine anafanya biashara, kuna wengine anafanya ni kazi, sio biashara, ni kazi yake. Lakini kuna wengine wametayari washafanya ndio sehemu ya uwekezaji wake na ndio biashara yake. Naam, kuna swala.
Swala ni kidogo kuhusiana na ile kadhia ya huyu mwanamume ambaye alihukumiwa kufunga miezi miwili mfululizo. Kwa upande wa mwanamke, yeye hukumu haijamwandama katika jambo hili, na wakati mwingine yeye ndio huwa ni chanzo cha jambo hili.
Hili swala nakumbuka ishawahi kuulizwa wakati, lakini kwa kweli silikumbuki jawabu lake. Mara nyingi tunazoziona jawabu zinazotolewa ni upande wa huyu mwanamume, lakini inshallah tutajaribu kuirejea inshallah, kama tutakuta tutaambizana inshallah.
Inshallah. Na swala jingine kuhusiana na pale ambapo ulipoelezwa kuhusiana na walii ambaye ni baba kwamba ana uwezo wa kuweza kumwozesha mtoto, na kilichoangaliwa kwamba si ule ubikra isipokuwa ni utoto, na utoto huu una kiwango gani labda cha kipimo chake, sababu akishakuwa ni baligh
Nasema hajafikia sin rushd. Kwa hapo, kwa mujibu wa mifano aliyoitolea, kuwa hajafikia sin rushd, hata kama pengine mfano kafika baligh. Kuna mtoto anaweza kumkuta kabaligh ana miaka 9, mwingine kabaligh ana miaka 10, mwingine 11, 12, 13, sawa. Lakini arrushd bado, kwa sababu kubaligh sio upeo wa kuwa mtu anaufahamu, anadiriki mambo. Arrushd ndio kitu kinachozingatiwa kikubwa sana.
sasa. Kwa hiyo
Lakini kwa kuwa rushd inatofautiana, ndio ile tuliosema wakati mwingine inakuwa ile munasibu ulioko pale ghair mundabit, sawa. Sasa hii rushd inakuwa vipi? Kama inakuwa ina taabu kiasi. Sasa sheria imeweka kitu ambacho ni madhanna ya rushd, kuwa angalau afikie miaka 15.
Huyu anadhaniwa sana atakuwa akili yake ishatulia kidogo.
Naam, kuhusiana na hiyo, kwa sababu katika zama hizo ilikuwa ni katika mazingira hayo ya mzazi anakuwa anamwangalia mtoto katika mazingira ya kwamba akishakuwa na rushdi yake. Lakini katika mazingira yetu ya sasa mtoto unakuta pengine hajabaleghe, lakini yuko katika hali ya rushdi pengine akishakuwa nayo. Sasa anaweza mzazi kuweza kumwozesha, yani hata kama atakuwa bado yuko mdogo katika mazingira kama ya miaka 9.
Haki mtoto kwa kweli sio kheri kumkimbiza ukamwozesha mapema kama hivyo. Kila kitu kina kipimo chake. Mwozesha mtoto na miaka 9 shehe, yaani hiyo akili hiyo rushdi iko wapi? Kwa huyu mtoto Rashida anafahamu, anajua, hajui chochote. Mume ni majukumu bwana, sawa eh? Mume ni majukumu. Kwa hiyo inatakiwa mtoto afikie pahali anafahamu, anaelewa, afundishwe, sawa eh? Na mambo yote hayo yanahitaji kwa mtoto afikie umri uliokuwa kidogo unaelekeana kidogo, sio umri wowote tu, umri unaelekeana. Ndio maana hiyo sini bulughu iliyotajwa miaka 15, tumesikia wazee wetu huko nyuma washawahi kutokezea kaozeshwa na miaka 12. Katika miongoni mwa wazee wetu yupo aliwahi kunihadithia yeye mwenyewe kanihadithia, na sijui kama alikuwa ni chini ya miaka 12, kwa sababu aliniambia sasa, mwanangu huyu nilipomzaa mimi nilikuwa nina umri wa miaka 12. Ananiambia nilipopelekwa hospitali pale nazi mmoja nilitolewa mbio mbio, yaani baada ya kuzaa tu wazee wakanikimbiza na nikatolewa mbio mbio ili nisije nikaulizwa maswala mengi. Umenifahamu? Na mzee mwingine anahadithia, anaambia yeye aliolewa akiwa na miaka 14. Sawa eh? Mamangu mie mzazi nakumbuka aliolewa akiwa na miaka alihadithia 16. Na hiyo aliniambia hiyo ilikuwa ni ndoa yake ya pili baada ya mwaka mmoja wa nyuma wa kuolewa ndoa yake ya mwanzo. Maana aliolewa ndoa ya mwanzo ikatokezea mtihani, akawa yule mume kama mfano hivi kama kapatwa na wazimu au kama sijui mitihani gani Pemba huko. Mpaka yule basi kachukuliwa karejeshwa nyumbani, anasema mdogo yeye tu kaza acheza nage hapo hivi mambo ya utoto tu, hajui chochote. Na kule sana alikuwa masuala ya karafuu. Sasa amekaa chambua karafuu, hajui chochote. Yaani yeye kaolewa kaachwa, hajui chochote. Mpaka alipokuja kuolewa mara ya pili ana umri wa miaka 16. Kwa hiyo tumesikia mengi kuhusiana hata tumesikia mengi kiufupi kuhusiana na mambo kama hayo. Lakini kiufupi kinachozingatiwa zaidi ni mtoto kuwa na akili timamu, aifahamu ile ndoa, afahamu kile anachoelekezwa, sawa eh? Na wakuelekezwa ni wote pande zote mbili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike, sawa eh? Wajue uzito wa majukumu yale yalikuwa pale kisheria. Sasa mambo haya hayawezi kupatikana akiwa mtoto yuko chini ya miaka 16 hivi 10 na ngapi, inakuwa tabu sana, tabu sana. Angalau izidi kidogo 17, 18, lakini pia isichelewe kuliko hapo. Mtoto wa kike kwa kweli kumchelewesha mtihani, na hasa mazingira yetu sisi haya, ila uwe na malengo maalum. Wakati mwingine anaweza akachelewa mtoto wa kiume, mtoto wa kike, pengine kwa sababu maalum tokezea. Wakati mwingine inawezekana sababu zinarejea kwa wazee, inawezekana sababu zinarejea kwa mambo mengine. Sijui tumefahamiana eh? Kwa mfano ikiwa mtoto unataka kumsomesha masuala ya masomo kama haya, mambo ya matibabu, basi inabidi lazima apate utulivu wa kutosha. Sijui umenifahamu? Kwa sababu masomo yenyewe yanachukua miaka mingi. Ukianza kumkoroga na ndoa, mara mimba, mara hivi, mara magomvi, mara hivi, sasa ndio anasoma nini? Hapana masomo tena. Sijui umenifahamu? Wakati mwingine narejea katika sababu za wazee, kuwa mzee pengine mwanawe ndiyo huyu na yeye anamtegemea katika kuhudumia zake, huduma zake, tena huduma za siri zake mwenyewe, kwa sababu pengine ni mzazi wa kike na mama ni mgonjwa, sawa eh?
Hasa katika mazingira kama hayo, akaole mtoto wenyewe hana hata ile hamu ya kuolewa, hana. Sema haiwezekani, mimi nitaolewa hapa, huyu mamangu itakuwaje? Na pengine hakuna katika familia mtu ambaye anaweza akasimama hayo. Ikabidi akajitoa mwanga yule mtoto kwa ajili ya kuhudumia mamake. Sawa eh? Huku akitafuta mtu anayenasibiana na ile ndoa, kuwa tunatafuta mtu maalum atakayekubali masharti yetu. Sawa eh? Kwa hiyo hapo anaweza kaolewa mtu kwa masharti maalum. Bwana mwanangu nakuozesha, lakini mimi nataka ukae hapa. Sawa eh? Inaweza katokezea vitu kama hivyo. Wallahu a'lam.
Tumetimiza mwaka mmoja leo kamili kitabu chetu.
Naam.
Leo tarehe imetimia mwaka mmoja kamili tukaanza kitabu chetu.
Hii darasa eh?
Kitabu chetu hichi.
Allah jalie khair inshallah.
Lakini hatujafika nusu bado.
Lakini tumepiga hatua kwa kweli. Tumepiga hatua. Hatujafika nusu kweli.
Tunakaribia nusu.
Tumefika bwana.
Kurasa 400 kutoka 190.
412, 411 na huku 198. Nikitizama hivyo kwa jicho naona kama nusu. Allah jalie khair inshallah.
Amin.
Wanasema toka tulipoanza hii darsa tumetimiza mwaka. Tulianza tarehe ya leo eh?
23.
Ala. Na ni kweli na mimi nimeiandika hapa.
22.
Tarehe 23 mwezi wa kwanza 2022. Sasa sijaitizama. Inshallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya man antal wahidul ahadul fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hannan ya Mannan. Ya badi'a as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram. Lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika ya rabbal alamin. Ighfir lana dhunubana واستر عuyubana واكشف كروبنا كلما همنا وغمنا وعجل بفرجك علينا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.